Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life. Na kama mambo hayaendi sawa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawia kabisa. Sasa inasemekana kwamba kwa hapo tunazungumzia update nzima ya suala la mazishi na kifo cha msanii kutoka Tanzania, Dar es Salaam, msanii wa Bongo Flava kwa upande wa hip hop ni kwamba hapo tunamzungumzia Godzilla. Sasa inasemekana kwamba kama siku tatu hivi au nne zilizopita msanii huyo Godzilla alitumia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika maneno ambayo yanahusisha kabisa kitu cha yeye, yani yanahusisha yeye kupoteza maisha, yani kufariki. Kwa hiyo Godzilla aliandika baadhi ya maneno katika ukurasa wake wa Instagram, wa Twitter, aliandika katika ukurasa wake wa Twitter yakiwa kama yanatabiri kifo hivi. Ni kwamba msanii huyo Godzilla ambaye amekutwa na umauti siku ya Februari 13 alishawahi kuongea maneno fulani hivi katika ukurasa wake wa Twitter akisema kuwa hata kama akifa leo basi jina lake litabaki daima. Ni kweli kuwa jina lake haliwezi kusahaulika kutokana na harakati nyingi sana za kimuziki ambazo ameyafanya, lakini maneno haya yanaumiza zaidi kila mtu, hasa akiwa kwa kusema kuwa inawezekana kwamba tungeweza kuzuia hilo. Godzilla aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, wa Twitter sorry, aliandika kwamba even if I die today my name gonna be here, jokes on you. Ambapo kiukweli ni kwamba inaonyesha kwamba labda kuna baadhi ya vitu vilikuwa vina happen katika maisha yake, lakini yeye mwenyewe tu alikuwa hajaviweka wazi, lakini hizi ni kama hisia zake akiwa anajiexpress kwamba hata kama akifariki leo basi jina lake litabaki, so jokes on you. So ni maneno ambayo kila mtu kwa sasa hivi anajitahidi kuyafafanua kwamba alikuwa anamaanisha nini exactly, lakini bado watu wapo katika sintofahamu, lakini wanafocus kwanza na swala zima la kumkumbuka na kumzika Godzilla. So wewe pia kama una maoni yoyote au umeelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini Godzilla kuandika hivyo katika ukurasa wake wa Twitter, basi dondosha maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukijadili na nitakuwa nikireplay kila comment nitakayokuwa naiona. Na pia make sure basi unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe unapata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.